Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, hal fi dhalika qasamun lidhi hijrin. Hal fi dhalika, je, hakuna kwa hayo yaliyotajwa, qasamun, kiapo toshelezi, lidhi hijrin, kwa mtu mwenye akili. Hakuna katika hayo yaliyotajwa hapo kiapo toshelezi kwa aliye na akili. Yani havijatosha viapo hivi ambavyo Allah ameapa vikamtosha mwenye akili, au anataka Mola wake aendelee kuapa kwamba Allah ameapa wal fajr, ameapa kwa al-fajr, tukaona yanayopatikana katika wakati wa al-fajr, akaapa kwa layali na ashr, masiku 10, ya imma yawe ya Dhulhijja, ya imma yawe ya Ramadhan. Kisha akasema, tumeruka aya, mkunzindua nyinyi, washaf'i wal watri, na apa kwa viwili viwili, na apa kwa kimoja kimoja. Ameapa kwa idadi ya shufa, ameapa kwa idadi ya witri isiyogawanyika. Wakasema ulama, muradi wa kiapo hiki kile kinachoapiliwa, washaf'i, na apa kwa shaf'i, muradi wake Allah ameapa kwa viumbe wote. Kwa nini? Kwa kuwa viumbe ima watakuwa ni wawili wawili, mke mume, mke mume, mke katika mwanadamu, mume katika mwanadamu, mume katika majini, mke katika majini, mke katika mbuzi, mume katika mbuzi, mume katika kondoo, mke katika kondoo, viwili viwili, kama ilivyokuja aya katika sura Dhariyat, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, na kila kitu tumekiumba kwa pea, hiki na hiki, hiki na hiki, kiume na kike, la'allakum tadhakkarun, ili mpate kukumbuka. Kwa hiyo Allah ameapa kwa idadi ya wili wili, wal watri, na pia waweza kusema wal witri, yote ni viraa kama alivyosema ulama. Amesema haya al-Allama al-Uthaymeen, wa shaf'i wal watri sawa, wa shaf'i wal witri sawa. Na tukisema witri viko viumbe hakuna viwili viwili, kiko kimoja kimoja tu. Allah kaapa nacho pia hicho. Ndio maana wakasema ulama wa shaf'i wal watr, Allah ameapa kwa viumbe wake wote, vile ambavyo kwamba hupatikana viwili viwili kwao na vile ambavyo kwamba kiko kimoja kimoja kwao. Majini wako wanaume na wanawake. Ndio maana tunapoingia chooni tunasemaje? Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi, wa kiume hao, wal khabaithi, wa kike. Malaika wasifiwi kwa sifa ya uke wala uume, wako wamoja tu wao, dhahiri. Kwa hiyo Allah ameapa na hivyo. Arsh ya Allah, kursi ya Allah iko moja tu, ndio hivyo. Kwa hiyo Allah ameapa kwa shafa'a wal watr, kisha akaapa kwa wal layli idha yasr, kisha akasema subhanahu wa ta'ala, hal fi dhalika qasamun lidhi hijrin, je, hakuna katika hayo yaliyotajwa. Hal fi dhalika ay almadhkur, kama alivyosema Imam Saadi, hal fi dhalika, je hakuna katika hayo yapi? Almadhkur, yaliyotajwa nini? Qasamun lidhi hijr, kiapo lidhi hijr, kwa mwenye akili. Yani katika hayo yaliyotajwa hapo nyuma katika hizi aya, si kiapo hicho ambacho chamtosheleza mwenye akili? Jawabu anasema Imam Saadi, naam, naam, baadhi dhalika yakfi, baadhi ya haya yaliyotajwa yanatosha. Lakini kwa nani? Liman kana lahu qalbun, kwa yule ambaye kwamba anao moyo. Kwani kuna ambaye hana moyo? Wote wana mioyo, lakini moyo gani unakusudiwa hapa? Moyo ambao unawaidhika, unanasihika, unamhofu Mola wake. Mwenye moyo huo hivi viapo vimemtosha. Au alqa as-sam'a wa huwa shahid, au akatega sikio ila hali yuko hadhiri kwa yale anayosema, huyo hivi vimemtosha. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, anasema Imam Saadi, ndiyo ya Rabbi, baadhi ya hayo yaliyotajwa yametosha kwa yule ambaye ana moyo au ametega sikio akiwa hadhiri. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala katika aya 6, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adi. Alam tara ay biqalbika wa basiratika kaifa fa'ala bihadhihi al-umam at-taghiyah. Alam tara, hebu nipe habari Muhammad, unaonaje? Kaifa fa'ala rabbuka, ni vipi amefanya Mola wako, bi'adin, kuwafanya watu wa Ad, kuwafanya Adi ambao ni kaumu ya Nabii Hudi. Hebu nipe habari, hivi hujaona kwa moyo wako na uoni wako vipi Mola wako amewafanya watu hawa waliochupa mipaka ambao ni Ad?
Anasema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah, wal khitabu likulli man yasluh lah, katika maana maneno yake. Kisha akasema wa Adun qabilatun ma'rufa, na Adi ni kabila maarufu, lipo kaskazini, lipo kusini mwa jazira ya Waarabu, watu wa Yaman. Arsala Allah Ta'ala ilaihim Huda, wametumiwa hawa Nabii Hudi na Allah tabaraka wa Taala, akawafikishia risala ya Mola wake. Nabii Hud aliyetumwa kwa Adi aliwafikishia risala ya Mola wake Allah tabaraka wa Taala. Na kwenye Qur'ani Allah ametaja aya nyingi, wadhkur akha Adi idh andhara qaumahu bil ahqaf وقد خلت النذر من بين يديه ومن قبله ألا تعبدوا إلا الله. إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله، ya kwamba msimwabudu asiyekuwa Allah, ndivyo alivyowaambia watu wake wa Ahqaf. Kwa hiyo anasema ulama, lakini wao walipojiliwa na risala ya Allah tabaraka wa taala aliyoibeba nabii wao Hud, atau wabaghau, wakafanya utu, kiburi, wakatupa mipaka, wakasema maneno ya kifedhuli, man ashaddu minna quwwa, kwani nani katika sisi, nani ambaye ana nguvu akatushinda sisi? Sisi watu tuna maguvu yetu bwana. Tukwambiaje maneno haya? Kuna ambaye ana maguvu na mabavu kutushinda sisi? Allah akasema awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum, kwani hawajui hawa, hawakuona kwamba Allah aliyewaumba wao huwa ashaddu minhum quwwa, ana nguvu kuliko wao? Kwa sababu aliyeumbwa hata kama ana mabavu kiasi gani hatomshinda aliyemuumba, hatomshinda aliyemuumba. Hawajui kwamba Allah aliyewaumba wao ana nguvu kuliko wao. Wakanu biayatina yajhadun, wakawa wanazipinga aya zetu. Hawa watu na nani hawa? Ad, waliotumiwa Nabiiullah Hud. Huyo mtume anaambiwa na Allah tabaraka taala, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adi, hujaona vipi Mola wako amewafanya Adi, watu wa Nabii Hud waliopituka mipaka baada ya kutumiwa risala ya Allah, wakaleta ujuaji, wakafanya viburi na wakasema maneno haya, nani ana nguvu akatushinda sisi? Mola wao akasema hivi, hawajui hawa kwamba yule Allah aliyewaumba wao ana nguvu kuliko ni wao? Kwa hiyo wakajifaharisha kwa nguvu walizopewa na Allah tabaraka wa taala, lakini Allah akawabainishia kwamba wao ni madhaifu tu mbele ya nguvu za Allah, wao ni madhaifu. Akasema awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum, kwani hawaoni, hawajui kwamba yule Mola aliyewaumba wao ana maguvu kushinda wao? Kilichofuata nini? Allah akawatumia upepo, wakaghariki, wakafa kwa upepo mkali. Siku saba upepo unavuma, sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyam, siku saba usiku, yani usiku saba na michana nane, pepo mkali unawavurugia mbali, pasua wakakufa, hakuna aliyebaki. Mpaka Allah akasema fahal tara lahum min baqiya, je, kuna yoyote mmoja katika hao umemuona amebakia ambaye hakukumbwa na adhabu ya Allah? Kwa hiyo ziko wapi zile nguvu zao? Yako wapi yale mabavu yao, mabavu na uhodari waliokuwa nao kiasi kwamba wamefanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha? Bila shaka hawakuweza kupambana na nguvu za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah anamwambia mtume wake juu ya jambo hili, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, Adi wamefanywaje? Wamefanywa haya. Irama dhati al-imad, Irama dhati al-imad, Adi ambao ni kabila la Iram, Adi wa Iram, kama ilivyokuja ile hadithi, wa Rajabu Mudara, na mwezi wa Rajabu wa Mudhari, Adi wa Iram kabila. Wako waliosema Iram ni jina la kabila, kabila lao likiitwa Iram. Kwa hiyo Adi wa Iram, wa Iram. Na wako waliosema Iram ni jina la kijiji chao kinaitwa Iram. Kwa hiyo itakuwa kwa maana hii hujaona alichokifanya Mola wako kuwafanya Adi, Adi wa eneo la Iram, tupo hapo. Au kwa maana ya Iram, kwa maana ya kabila. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, hivi hujaona Mola wako alichokifanya kwa watu wa Ad, Adi kabila la Iram. Na yakasemwa yasiyokuwa hayo juu ya neno Irama ni kabila au Irama ni kijiji, yakasema mengine yasiyokuwa hayo. Al-Alama Al-Uthaymeen rahimahullah anasema sawaun kanat isman lilqabila, sawa sawa Sawaun kanat isman lilqabila, ya imma liwe ni jina la kabila, au isman lilqarya, au ni jina la kijiji na kitongoji. Fa inna Allah tabaraka wa taala nakila bihim, Allah aliwaadhibu nakalan adhima, adhabu kali, pamoja na maguvu waliokuwa nayo. Irama dhatil imad, kabila la Adi lililotokamana na Iram, dhatil imad, wenye nguvu, dhatil imad, wenye nguvu. Wako waliotafsiri hivyo na wako waliosema dhatul imad, dhatil imad kwa maana wenye majengo marefu, majengo marefu yenye maguvu, majengo yaliyosimama katika hali ya umaridadi na umakini, majengo yenye nguvu. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, majengo ambayo hayajawahi kutengenezwa mfano wake katika miji yote. Allati, majengo ambayo lam yukhlaq mithluha, hayajawahi kutengenezwa. Hapa yukhlaq kwa maana yusna, fi'lu al-khalq ni ya Allah, lakini mwanadamu pia huambiwa ameumba mwanadamu, kwa maana ametengeneza. Allati lam yukhlaq mithluha, ambayo hayo majumba yaliyokuwa makubwa yaliyokuwa na uimara, lam yukhlaq mithluha, hayajawahi kujengwa mfano wake. Leo si watu wanajenga majengo kadha wa kadha wa kadha, hawajawahi kujenga majengo ya Ad, ya kina Ad, kabila la Iram dhati al-imad. Allati lam yukhlaq mithluha, ambayo hayajawahi kutengenezwa majumba hayo mithili yake, fil bilad, katika miji, ay fi jamii buldan, katika miji yote. Katika sekta gani? Fil quwwati, juu ya nguvu na uimara wa majengo hayo, wa shidda. Na wanasema ulama, hili ndilo ambalo limewapelekea wao wakahurika. Majengo yao si majengo ya maskhara maskhara. Nani ana maguvu kama wao wakajenga majengo mithili ya majengo yao? Kwa kati ambayo yamewahuri na kuwadanganya ni haya pia majengo yao. Akasema subhanahu wa ta'ala, wa thamuda alladhina jabu as-sakhra bilwadi, na Thamudi ambao jabu as-sakhra, walihamisha milima na majabali makubwa wakayaleta bilwadi, katika ardhi yao ya bonde. Chukua milima huko wanakuja kuipangilia, watengeneza nyumba. Milima, jabu sakhra, milima na majabali na mapango. Hakuna maburdoza wala simade gani ya kubebea vitu vizito, hakuna zama zao. Kwa mkono, beba hii, beba hii, chola belobela, peleka. Ambao hawa waliishi katika miji ya Hijr, miji ya Hijri ambayo kwa sasa iko Saudi Arabia, na ni njia kutoka Madina kuelekea Tabuk jiani. Katika njia hiyo makazi yao yalikuwepo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Tabuk alipita mahala hapo. Alipopita mahala hapo akatembea kwa mwendo wa kasi sehemu hiyo ambayo waliadhibiwa hawa watu na wakagharikishwa na Allah, kwa maana wakaadhibiwa. Akawaambia masahaba wake, msipite maeneo kama haya walioangamizwa wenzenu, isipokuwa mkipita hapa lieni. Mkipita sehemu kama hizi walizoangamizwa watu lieni. Msipokuwa mnalia msipite maeneo haya. Kwa hiyo ima upite ukiwa unalia au usipite hapa. Kwa nini? Anasema nachelea yasije yakakupateni yaliyowapata wao katika adhabu. Hadithi sahihi. Kwa hiyo watu hawa ambao watu wa Thamud ni watu waliopewa nguvu na wao. Thamud wametumiwa na nani? Saleh. Wa ila Thamud akhahum Salih. Walikuwa na maguvu mpaka wakawa wanatoboa kwenye milima ya mawe mikubwa, wanatoboa wanatengeneza nyumba zao humo na wanayahamisha mamawe makubwa, wanapeleka sehemu zao za mabondeni, kwenye jangwa au wangwa, wanajitengenezea nyumba zao. Wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad, na Thamudi, na vile alivyowafanya Mola wako Thamudi ambao wamehamisha milima wakatoboa milima hiyo wakatengeneza nyumba zao katika wadi, yani wadi al-qura, katika miji yao ya mabondeni au katika miji yao iliyopo katika majangwa. Hawa pia Allah anamwambia mtume wake aliwaadhibu. Hujaona alichokifanya Mola wako kwa watu wa Ad?
Alafu ikaja aya hii, wa thamud alladhina, na alipofanya Mola wako kuwafanya watu wa Thamud. Walifanyaje Thamudi ambao katika sifa zao jabu sahara, walihamisha milima, wakatoboa katika milima mpaka wakatengeneza nyumba katika milima hiyo. Hakukuwa na tofali hili juu ya hili, tofali hili juu ya hili, umetoboa toboa, pasua pasua makazi yao, nyumba zao, magugu waliokuwa nayo. Kwa hiyo Allah kadhalika hawa akawaadhibu, na waliambiwa wabaki wastarehe kwenye majumba yao siku tatu, baada ya hapo itawajia adhabu. Kweli ikawajia adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Waliadhibiwa kwa ukelele, kelele kelele mkali, tikisa tikisa, kelele tu. Faasbahu fi darihim jathimin. Haya ndio yaliyowapata watu wa Thamud ambao Allah anawataja hapa kumtajia mtume wake sambamba na kumtajia Ad. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad. Na sio hao tu, akasema katika aya ya 10, wa fir'auna dhil autad, na hujaona alichokifanya Mola wako kumfanyia Firaun. Wa Firauna, na Firaun dhil autad, mwenye vigingi. Vigingi gani hivyo? Na Firauna huyu ni upi? Firauna huyu ni yule ambaye ametumiwa Nabiiullah Musa ibn Imran na Allah tabaraka wa taala, na huyu ndiye aliyekuwa amewadhalilisha wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Kwa kufanyaje? Alikuwa akiwachinja vitoto vya kiume. Vitoto vya kiume vinavyozaliwa alikuwa akivichinja, vya kike vikizaliwa anaviacha. Anasema al-Allama al-Uthaymeen, wametofautiana wanawazuoni katika kulizungumzia hili, sababu yake ni nini? Sababu gani imempelekea Firaun kwamba anapozaliwa mtoto wa kiume katika nchi ya Misri anachinjwa na kuuliwa? Alikuwa wanaangalia nani mjamzito anafuatiliwa. Kama kuna mabalozi wa nyumba 10 10 au kadha, wanapeleka taarifa pale pana mjamzito, sasa anafuatiliwa mpaka siku anajifungua, watu wako pale. Haya tu, wa kike wa kiume, wa kiume letwa, anachinjwa mbele ya mamake. Wa kike wa kiume, wa kike anaachwa. Sababu gani imempelekea Firaun akayafanya haya? Kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza ya ahli ilm wanasema ni wale makuhani wake, waganga wake wa kienyeji wametazamia wakaona ya kwamba ufalme wake wa kuongoza Misri utakuja kudondoka mikononi mwa kijana katika wana wa Israeli. Kwa hiyo alipopewa taarifa hii na makuhani, alichokifanya akatoa karar na pitisho kwamba atakayezaa wa kiume achinjwe. Hii ni sababu ya kwanza ambayo wameitaja ahlul ilm. Sababu ya pili wanaoitaja ulama ni kwamba ameyafanya hayo kwa lengo la kuwadhoofisha wana wa Israeli, kwa sababu umma utakapokuwa una watu wake wanaume unakuwa na nguvu. Kwa hiyo ili kudhoofisha wana wa Israeli ni kuwaua wanaume wake, wabakie wanawake wake. Haya pia nayo yamesemwa na ahlul ilmi, yamesemwa na ahlul ilm. Lakini Allah tabaraka wa taala wanasema ulama, idha arada Allahu shay'an hayya asbabahu, Allah anapolitaka lake huliandalia sababu. Hawa aliokuwa akiwaua watoto wa kiume wa Bani Israili, na alizaliwa kadhalika Musa kipindi hicho hicho, kipindi hicho hicho akazaliwa Musa. Mama yake Musa alipomzaa akachelea kwamba wasije wakabisha hodi wakaja wakamchinja. Alichokifanya akamtengenezea kijisanduku cha mbao, akamtia Musa, akamtupa katika bahari. Na hivi ndivyo walivyoteremshiwa wahyi wa ilham na Allah tabaraka wa taala. Firauna wako anaogelea huko na watu wake na watu wake, mara kaona kibox kinakuja, tahamaki, kijitoto kichanga cha kiume, kitoto kichanga cha kiume, tena wapi? Allahu a'lam. Mke wake mama Asia alaiha salam akamwambia usimuue huyu, asa an yanfa'na au natakhidhahu walada, Wa hum la yash'urun. Allah anasema usimuue huyu, yani hao unawaua sawa, lakini huyu hebu muache, huenda tukamlea akaja akakua akaja akatunufaisha huyu, huwezi kujua. Au kama sikupata manufaa tutamfanya kama ni mwenetu. Wa hum la yash'urun, ila hali hawajui kwamba huyu Musa atakuja kuyafanya yapi. Wakamchukua. Sasa mtoto mdogo anatakiwa anyonye, atanyonya wapi? Wakatafuta wanawake wenye kunyonyesha, wakawa wanaletwa wanyonyeshe yule mtoto. Kila anayeletwa kunyonyesha mtoto anakataa, anagoma kunyonya, kubali, akubali. Allah anasema waharramna alayhi almaradhi'a min qabl, tukamharamishia, tukamzuilia asinyonye kwa wale wanaonyonyesha. Kila analetwa hawezi, kila hataki, kila analetwa hataki. Akaja dada yake akamwambia hawa, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Ila hali mama yake kule Musa baada ya kufanya yale aliyofanya kabaki na huzuni kubwa, kama si Allah kumtia nguvu, kama alivyosema mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an, laula arrabatna ala qalbiha, lau kama si kumtia nguvu alikuwa tayari ni mwanamke amezaa mtoto wake, lazima ajihisi katika mazingira hayo, lakini Allah akampa nguvu, tukamrudishia mtoto wake baada ile kutoa ujumbe kwamba muonaje mimi nikuelegesheni kwa watu ambao watakwenda kumnyonyesha huyu na watamlea watamwangalia vizuri. Akawa anakwenda kunyonyeshwa kwa mama yake, anarudishwa kwenye hekalu, kwenye kasri ya Farao. Kwa hiyo aliyekuja kuangusha ufalme wake ni huyu aliyelelewa kwenye nyumba yake. Na ndio maana baada ya tukio lile ambalo kwamba amelifanya la kumpiga yule kabila la Firaun akamuua, akaondoka, baadaye alikuja akarudi Musa baada ya kuambiwa na Mola wake, rudi kwa Firaun, nenda kumlingania Firaun. Kwa hiyo kurudi kwa Firaun, Firaun akamwona, wewe si tumekulea hapa, wewe Musa unatuambia maneno hayo, alam nurabbika fina walida, hatukukulea ukiwa mdogo hapa kwetu, wala bista fina min umrika sinin, ukaishi umri wako uliokaa hapa, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ukafanya lile tukio lako lile, wakumbuka ambalo umelifanya, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin, wewe ni katika wanaokana fadhila na shukrani. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin, qala fa'altuha idhan wa ana min adallin, kama nimefanya basi ndio nimepotea, sina haki kuzungumza haki kutoka kwa Mola wangu. Almuhim, huyu huyu Firaun aliyemlea Musa, huyu huyu Musa huyu huyu ndiye aliyekuja akaumaliza ufalme wake. Kwa hiyo Allah tabarak wa taala analizungumza hili kwenye Qur'an kwamba hujaona pia kipi alichofanywa Firaun. Firaun aliyekuwa na magambo, kiburi, alikuwa akijifahari akisema kwamba yeye ndiye Mola aliye juu, ana rabbukumul a'la. Wapi ameishiria? Hujaona? Firaun aliwaambia wana wa Israila, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijapata kujua mpaka leo kama nyinyi wana wa Israeli mna mola mwingine kinyume nami, sijapata kujua mpaka sasa, sijajua. Sana sana akasema tena maneno ya kifadhuli kumwambia waziri wake, ya Haman ubnu li sarha, nitengenezee jengo refu. Huyu Musa anasema na mola wake yuko juu, mola wake yuko juu, nitengenezee jengo refu nipande, la'alli attali'a ila ilahi Musa, huenda nikamuona huyo Mungu wa Musa. Kiburi kikubwa kiasi gani hiki! Aliwaambia watu wake, alaysa li mulku Misra, kwani ufalme wa Misri ni wangu mimi? Kuna mwingine mwenye ufalme huu? Na haya maji yanayopita chini yangu hamuyaoni? Mito hii na hii na hii. Wanasema ulama, amejifaharisha kwa mito na maji, na hayo hayo ndiyo yaliyokuja yakamghariki. Wa Firauna dhil autad, hujapata habari ya tulichokifanya kwa Firauna dhil autadi, mwenye vigingi. Vigingi hapa kwa maana ya majeshi. Wameitwa wanajeshi hapa kwa lugha ya vigingi kwa sababu vigingi ndivyo ambavyo kwamba huimarisha, kama ni hema wataka litulizane litulie, hukitiwa vigingi, sio hivyo? Kwa hiyo kadhalika dola yake imetulia kwa sababu ya jeshi lake Firaun. Kwa pamoja na jeshi lake imara alilokuwa nalo la makuhani, kadhalika la wachawi na wengine, lakini yote hayo hayakumsaidia lolote mbele ya adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Wa Firauna dhil autad, hujapata habari ya yale aliyoyafanya Mola wako kumfanya Firauna dhil autad, Firauna mwenye vigingi, kwa maana dhil junudi, mwenye majeshi, alladhina thabbatu mulkahu, walioutuliza ufalme wake, kama tuthbitu al-autad, kama vile ambavyo kwamba huthibitisha vigingi ma yuradu imsakuhu biha, kile ambacho kwamba Inatakikana kitulizwe na vigingi hivyo. Wa Firauna dhil autad, na Firauna mwenye vigingi, kwa maana mwenye jeshi ambalo limeutuliza ufalme wake, wachawi anao, makuhani anao, na wengine wanao. Lakini pamoja na yote hayo Allah tabaraka wa taala akamchukua kwa adhabu. Alladhina taghaw fil bilad, wote hawa ni katika wale ambao wamechupa mipaka katika miji. Alladhina taghaw fil bilad, ambao wamechupa mipaka katika miji kwa kufanya uharibifu, kwa kufanya viburi, kwa kufanya viburi juu ya sharia ya Allah tabaraka wa taala. Faaktharu fiha alfasad, anasema subhanahu wa ta'ala, faaktharu fiha alfasad, wakakithirisha katika miji hiyo uharibifu. Faaktharu fiha alfasad, wakakithirisha katika miji hiyo uharibifu. Ni uharibifu upi? Anasema al-Imam Sa'di, wa huwa al-amalu bil-kufri wa shu'abihi min jami'i ajnasi al-ma'asi. Ufisadi waliofanya, al-amalu bil-kufri ni kufanya matendo ya kikafiri, wa shu'abihi, na matawi ya mambo ya ukafiri. Ukafiri una matawi yake, kwa umefanya ukafiri na matawi yake. Min jami'i ajnasi al-ma'asi, kwa sampuli zote za maasi. Kwa hiyo maasi yanayofanywa katika mji ni ufisadi katika mji, na ufisadi katika miji hugawika katika ufisadi ule ambao unaitwa ufisadi wa kimaana na ufisadi unaoonekana. Ufisadi katika maana huingia humo kufisidi na kuharibu itikadi za wenye mji. Mfano, wenye mji wote walikuwa ni Waislamu wanaofuata kitabu cha Mola wao, wanaofuata sunna za mtume wao, wenye kufuata taratibu na mwenendo wa wema wao waliotangulia, masahaba na matabiina na atba'u tabiina na aimmatul huda na waliokuja baada yao kwa wema. Wameshikamana katika umoja wao huu, wanampenda Abu Bakar Siddiq, wanampenda Umar ibn Khattab al-Faruq, wanampenda Uthman ibn Affan. Akaja mtu akawafisidi kuwatoa katika itikadi yao hii, akaleta ufisadi wa kiitikadi. Hawa nao wataadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha alfasad, wakakithirisha kuleta uharibifu wa itikadi za watu katika miji. Hawa wameingia wakakithirisha kuleta uharibifu wa tamaduni za watu njema katika miji, wakakithirisha kufanya uharibifu kuwaletea watu mambo ya hanasa mbaya katika miji. Huyu akaja na mziki, yule akaja na gudugudu, yule akaja na mkopo wa riba, sakosi yake ya riba akaikita, yule akaja na kadha. Wote hawa faatharu fiha alfasad, wamekithirisha ufisadi katika miji. Hakuna anayesema kwamba hii sio ufisadi au huu sio uharibifu. Kuwaharibu watu kiitikadi na tauhid ni uharibifu mkubwa. Kuwaharibu watu kitabia, ikawa wanawake na wanaume wako sehemu moja, wale wakawa wanavaa nguo za uchi, wale wakawa wanakunywa pombe, akishalewa akamkamata dada yule kaondoka naye. Nani chachu? Huyu hapa, huyu hapa ndio chachu, kaleta ufisadi katika mji huyu. Yule akaweka sijui disco bichi, yule akaweka kitu gani sijui kadha, kaleta ufisadi katika mji. Apigwe vita na watu wenye ghera na uchu na wivu na mji wao. Faaktharu fiha alfasad, wakakithirisha ufisadi wa moyo kwamba wameharibu itikadi za watu, kadhalika wakaleta ufisadi unaoonekana. Na unapoingia ufisadi katika mji, watu wakafanya mafasidi kama hayo, kinachofuata ni adhabu za Allah kwa watu wa mji huo. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Umedhihiri ufisadi bara na pwani, maharibifu yamezidi, yamedhihiri. Kwa sababu gani? Bima kasabat aydi nas, kwa sababu iliyotokamana na machumo ya mikono ya watu wenyewe, wao wenyewe ndio wamefanya hayo, yakawapata yanayowapata, wakapatwa na njaa, wakapatwa na hofu, wakapatwa na maradhi kwa sababu ya michumo ya mikono yao. Faaktharu fiha alfasad fasabba alaihim rabbuka sawta adhab, akawamiminia Mola wako. Fasabba alaihim, akawamiminia Mola wako sauta adhab, fimbo ya adhabu. Saut ni fimbo, al-asa, lakini sio fimbo kwa maana ya fimbo, fimbo kwa maana ya adhabu, adhabu ya kuadhibu. Adhabu gani? Adhabu ya Allah kwa watu kama hawa, anawaangamiza wote, wale alioangamiza kwa ukelele, wale alioangamiza kwa upepo, wale alioangamiza kwa tufan, wale alioangamiza kwa maji. Lakini hili halitokei kwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwamba umma wote uangamizwe kwa kugharikishwa maji, wote wakafa. Hili halitokei kwa Bwana Mtume Muhammad na umma wake. Au wote wakafa kwa ukelele kama walivyokufa watu wa Thamud. Hili halitokei kwa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Mtume alituombea kwa Allah tabarak wa taala, katika aliyomwomba Allah akakubaliwa, hili amekubaliwa kwamba Allah amekubali hatauangamiza umma wa Muhammad kwa pamoja, bali atakachokifanya Allah ataweka adhabu kwao kwamba itapitia katika mikono yao wao kwa wao, wauane wao kwa wao, wapigane wao kwa wao, lakini kughariki kwa pamoja hilo halitotokea umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa waliopita wote sabba alaihim sauta adhab, aliwamiminia kwa pamoja adhab. Inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako ewe Muhammadi yupo katika mirsad. Mirsad ni nini? Yupo katika kuwatazama na kuwaangalia akina nani wanamuasi awadhibu, yupo katika mazingira hayo. Hata kama utamuona mtu anafanya maasi na anaachwa, basi kule kuachwa sio kwamba ameachwa, anavutwa vutwa na Allah, ni istidraj kama ilivyokuja katika hadithi. Anapomkamata Allah hamponyoshi, anapomkamata Allah hamponyoshi. Haya amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam